Na mimi naendelea kuambia kwamba Arusha sasa ni ya kimataifa. Jambo lolote linalokuja Arusha lazima liwe limekizi vigezo vya kimataifa. Ndugu zangu, bila kuwapotezea muda, niendelee kuwashukuru. Kazi ya serikali ni kuwatia moyo wafanyabiashara ili tuone kunakuwa na hatua moja imepigwa zaidi. Ndugu zangu, rafiki yangu na mkurugenzi wa Shokia Shopping Center, tunakushukuru sana kwa uwekezaji huu. Sisi kazi ya serikali ni kuwatia moyo wafanyabiashara, kuwafungulia milango na kuwatengenezea mazingira wezeshi ya kufanya biashara.
Angelo Shokia, lakini maarufu kama Shokia Shopping Center, ni mfanyabiashara wa biashara za simu na electronics kwa ujumla. Biashara yangu imedumu takriban miaka 15 na eneo ambalo tunapatikana ni eneo la stendi ndogo. Tunapatikana katika ile eneo la stendi ndogo, ikiwa tuna uzoefu na ubobevu mkubwa katika hii biashara ya huduma ambazo tunazitoa, na tunaamini kwamba kadri muda unavyozidi kwenda, kwa kushirikiana na hizi kampuni tutaendelea kuboresha huduma zetu, zitakuwa nzuri zaidi. Lakini zaidi ya yote, sisi Shokia Shopping Center tumejiongeza kwamba mteja, ukimleta mteja, inawezekana tayari una smartphone yako, lakini ukafanikiwa kumleta mteja na kanunua simu kwetu, tunakupatia shilingi 10,000 kama zawadi, kama shukrani kwa kutuletea mteja. Lakini kama ndani ya mwaka mzima, mwisho wa mwaka tunafanya kama sherehe kukutana na wadau wetu mbalimbali, tunakaa nao mezani, tunatoa zawadi kwa wateja wetu kama sehemu ya kuwashukuru, lakini kurudisha chochote kwao pia kwa sababu wametuchangia. Yeah. Sisi tunapatikana eneo la stendi ndogo hapa anapotokea magari ya Usa na Ngaramtoni. Ni rahisi sana kufika.
Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini hakuna lolote litakwenda bila kuwa na mkuu wa wilaya, na kuwa naye hapa kunaonesha jinsi ambavyo anatusimamia kikamilifu ili tuweze kuzinyanyua biashara zetu ziende juu na sio chini. Mfano mkubwa huu hapa, wala sizungumzi nikiwa nabahatisha, ni kwamba nyinyi mnaona, na hili ndio jambo ambalo tunalipenda na tunatoa.